Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia usisahau notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, bana mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo mlembo all the way from Wasafi, bana mzungumzia bidada Zuchu bana. Hii ni baada ya Zuchu kumtetea bwana mkubwa Diamond juu ya sakata ambalo limemkabili bwana mkubwa Diamond tokea siku ya juzi, jana na leo, kuhusiana na kuhusishwa katika ile listi ya wasanii ambao wamepakwa mafuta na bwana mkubwa P Diddy kwa tamaa za kuwa maarufu, lakini pia kwa tamaa za kupata mali, lakini kubwa zaidi ni kwamba tamaa ya kupata tuzo kama alivyopata bwana mkubwa hapa namzungumzia Burna Boy, tuzo ya Grammy. Na kipindi fulani hivi Diamond bwana na mzee mzima Burna Boy alikuwa akishindana sana kushindania hiyo tuzo ya Grammy, na tuliona hiyo Grammy bwana ilienda kwa mzee mzima Burna Boy all the way from Nigeria, na watu walizungumza mengi sana kusema kwamba Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakifanya poa sana bila kuelewa kwamba za chini ya kapeti nini ambacho kinaendelea mpaka Burna Boy bwana amepata tuzo. Na tulimuona bwana mkubwa Diamond alimind kinoma noma baada ya ile tuzo kupata bwana mkubwa Burna Boy, kwa maana kwamba ile tuzo alitamani aipate yeye. Sasa baada ya Burna Boy bwana kupata tuzo baada ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii, watu walivujisha video clip ikimuonesha Burna Boy bwana kumbe alipakwa mafuta na mzee mzima P Diddy, kwa maana kwamba aliingiliwa bwana. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kama vile ni cha fedheha hivi kwa mwanaume kujihusisha kwenye mambo kama haya bwana, ni kitu ambacho kiukweli hakileti taswira nzuri, na ukweli ni kwamba Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wameifedhesha Afrika, kwa maana kwamba nchi yake ya Nigeria kiukweli ameifedhesha pakubwa sana, kwa sababu kwa msanii kama Burna Boy, kwa muonekano wa Burna Boy alafu kupakwa mafuta na mzee mzima P Diddy ni swala ambalo kiukweli kama vile sio zuri hivi, na watu wamezungumza mambo mengi sana. Sasa ukiachana na bwana mkubwa Burna Boy kama nilivyokuambia hapo, bwana mkubwa Diamond naye pia ameingia kwenye listi hii. Ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba miezi kadhaa iliyopita bwana Diamond naye pia aliingia kwenye jumba la P Diddy, na watu wengi walijiuliza sana kwa nini ambacho kwa kinaendelea baina ya Diamond na P Diddy, kwa sababu Diamond sio kawaida yake bana kutoka kwa msanii mkubwa kutoka kwa Marekani alafu asizungumze lolote wala asishare chochote kwenye mitandao ya kijamii. Ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza sana, na mpaka kuna moja interview ambayo alishawahi kufanya na moja chombo cha habari kutoka Tanzania, bwana mkubwa Diamond alishawahi kuulizwa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina yake yeye na P Diddy, kwa sababu alionekana kwamba ameenda kwa P Diddy lakini watu hawakuona collab yoyote wala hakusikia chochote kile ambacho Diamond amekizungumza kumhusu P Diddy. Diamond alijibu kusema kwamba alienda tu kumtembelea P Diddy, lakini ukweli ni kwamba hakuna chochote ambacho kilifanyika yeye na P Diddy. Na baada ya kumtembelea P Diddy walienda tulipata dina, kwa maana kwamba walipata chakula cha jioni, lakini hakuna lolote ambalo liliendelea yeye na P Diddy, na baadaye Diamond akaondoka. Lakini kingine Diamond aliweka wazi kusema kwamba mengine ambayo aliyafanya pale nyumbani kwa P Diddy hayakustahili kupostiwa, na ndio maana Diamond hakuweza kuposti, na ndipo hapo ambapo baadhi ya mashabiki walijawa na maswali mengi sana kusema kwamba huenda Diamond bwana naye pia alipakwa mafuta, kwa sababu ni mambo gani ambayo huwezi kuiweka wazi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea hizi rumors ziendelee kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa P Diddy bwana kukamatwa na jeshi la polisi huko Marekani na kukutwa na vilainishi ya chupa za mafuta zaidi ya 1000 ndani ya nyumba yake, na watu kujiuliza kwamba hizo chupa zote za mafuta zilikuwa ni za kazi gani kwa bwana mkubwa P Diddy. Kwa jibu lilikuja kwamba kumbe P Diddy bwana alikuwa na mchezo mchafu kwa wanaume wenzie, kwa maana kwamba yeyote yule ambaye amekuwa akitaka umaarufu, yeyote yule ambaye amekuwa akitaka pesa, lakini pia yeyote yule ambaye amekuwa akitaka tuzo kama bwana mkubwa Burna Boy, lazima uende kupata cha mtema kuni kwa upande wake, kwa maana kwamba lazima akuingilie. Kwa hiyo huenda ikawa labda Diamond kama hajaingiliwa basi huenda alikuwa na mipango ya kuingiliwa ili aweze kupata tuzo. Sasa baada ya kuona kwamba labda kuna masuala ya kuingiliana, Diamond akaamua kuondoka, lakini bado mashabiki wamesema kwamba hawawezi kuamini hivi hivi kiurahisi rahisi. Kwa hiyo huenda ikawa labda Diamond naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye hiyo list ambayo wamepakwa mafuta, kwa maana kwamba na ndio maana kumbe Diamond amekuwa akitangazia kusema kwamba lazima atakuwa tajiri namba 1 duniani, kwa maana kwamba huenda kuna mpunga mwingi sana ambao Diamond amepatiwa. Nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond bana alitujia hapa Bongo na gari aina Rolls Royce, gari ambayo ni thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 point something, na watu walizungumza mengi sana kile kipindi, ndio hicho ambacho alitoka kwa bwana mkubwa P Diddy. Kwa hiyo huenda kwa labda Diamond alizawadiwa hiyo gari na mzee mzima P Diddy. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond naye pia yupo kwenye list ya wasanii bana. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana Mitandao ya kijamii. Sasa baada ya yote ambayo amekuwa akitrend kama nilivyokusogezea hapo mpenzi Fajuba Media, siku ya jana tumeona mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond, naye pia alikuwa akirushwa sana maneno na baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa akikifanya Diamond, kuonekana kwamba kama vile amemdhalilisha pia mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Zuchu amepata wasaa kulizungumzia hili na kusema kwamba ukweli ni kwamba haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend amekuwa akimchafua tu Diamond, lakini Diamond ni miongoni mwa wanaume malijali, na ukweli ni kwamba mimi ndo mwenye uthibitisho wa Diamond kwa sababu Diamond niko naye muda wote, kwa kwamba yale yote ambayo amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii ni mambo ya uongo, amekuwa akimzushia ili waweze kupata viewers kwenye platform zao ikiwemo YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond hahusiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, ila wamekuwa watu wakimchafua kwenye mitandao ya kijamii kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume malijali. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, tumeona Mange Kimambi all the way from Marekani amepata wasaa kulizungumzia hili siku ya leo kupitia ukurasa wake mpya huu wa Instagram, kumchana makavu bidada Zuchu na kumshushia kichambo kumwambia kwamba siri yenu mnaifahamu nyinyi wenyewe, na ukweli ni kwamba maisha yoyote yale ya umaarufu yana siri kubwa sana. Kweli unajua mengi kuhusiana na Diamond, ndio maana umeamua tu kuficha, na Diamond anafahamu, unafahamu mambo mengi sana, ndio maana Diamond hawezi kukuacha kwa sababu una mengi ambayo unafahamu ya kumhusu Diamond. Lakini kweli ni kwamba kulika Diamond amelika, na kila mtu anafahamu ya kwamba Diamond amepita kwa P Diddy. Kwa hiyo huwezi kudanganya ukweli ambao uliokuwepo, kwa sababu swala la umaarufu bwana ni swala ambalo nyeti, na ndio maana sio kila mtu anaweza akawa maarufu. Kwa hiyo zaidi shida kwamba Diamond amekuwa akipigania sana kuendelea kuwa maarufu, na ndio haya ambayo amekuwa yakimkuta, kwa maana kwamba hizi pesa zote ambazo amekuwa akizipata, kwa sababu muziki wako Tanzania hauna pesa nyingi kama hivyo ambavyo anavyo Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kuna ambaye amekuwa akiyafanya ambaye amekuwa akimuingizia pesa, na ndio haya ambayo amejidhihirisha bwana, kwa sababu siku zote bwana kuna ule msemo ambao unasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo malipo ya Diamond yameonekana baada ya hizi taarifa kuenea na yeye kuonekana kwamba yupo kwa P Diddy, kwa sababu hata interview ambazo amekuwa akizifanya imeonekana kwamba dhahiri shida kwamba amepakwa mafuta na P Diddy. Ukweli ni kwamba ni aibu na amelitia aibu taifa, kwa maana kwamba tokea siku ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii nilishamvua vyeo Diamond kusema kwamba sio tena msanii ambaye anapeperusha vizuri bendera Tanzania, bali amekuwa akidhalilisha Tanzania kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa ajili ya tamaa ya kuwa maarufu, lakini pia tamaa ya kuwa na pesa. Labda tu niwashauri wale ambao bado sio maarufu, kweli ni kwamba msije kupambania kutaka kuwa maarufu, kwa sababu maarufu umeficha mambo mengi sana. Huwezi kusikika na watu wengi, huwezi kupata jina kubwa bila kupitia haya ambayo amemkuta huyo Diamond ambaye mmekuwa mkimzungumzia. Kwa hiyo ni bora tu muendelee kubaki na maisha yenu hayo hayo, msitamani haya maisha ya mastaa, kwa sababu yana mengi ambayo amekuwa wakiyapitia. Alimaliza kuandika madada dada wa taifa all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story kumchana makavu Zuchu, lakini pia kumshushia kichambo baada ya kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimtetea Diamond, kumuita kwamba haya yote ambayo amekuwa akitrend ni mambo ya uongo, kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond bwana. Ni kitu ambacho kikule kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza haya, baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba Diamond bwana wala asingiziwi, kwa sababu wasanii wapo wengi sana hapa Tanzania. Kwa nini hawa watu ambao wamekuwa wakisingiziwa wasingewasingizia wasanii wengine, mfano Alikiba, wakina Marioo, kwa nini wamsingizie Diamond? Kwa hiyo kweli ni kwamba lisemwalo lipo, kama alipo basi litakuja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond anahusika na moja au nyingine juu ya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Faduba Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho nimesogezea? Unaungana na kauli ya Mange Kimambi na mashabiki kuamini kwamba kweli Diamond amepakwa mafuta na mzee P Diddy, lakini Zuchu amekuwa tu akimtetea, au unaungana na Zuchu kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakimchafua bwana mkubwa Diamond ili asiwe msanii mkubwa kama hivi ambavyo alivyokuwa? Drop your comment hapo chini kwa comment section juu ya kile ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kali mko na trend hapo Bio Media. Kwa hiyo baki nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.